Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa PCK yamekuwa ni mengi sana baada ya PCK bwana kujitokeza na kudai kwamba kwa yeyote ambaye atamsema vibaya ABBYCHAMS, PCK anasema kwamba atakuwa adui yake namba moja. Yaani kwa yeyote ambaye atamsema vibaya ABBYCHAMS basi atakuwa adui yake namba moja. Na shida ni kwamba mtu ambaye anamsema vibaya kwa sasa hivi ni GIGY Money. Alafu GIGY Money ni rafiki wa PCK. Sasa watu wanasema kwamba je, PCK hiki ambacho amekisema anakimaanisha kwa sababu GIGY Money ni rafiki wa PCK? Lakini PCK amesema kwamba yeye atatumia busara zake kuwazuia, lakini endapo GIGY Money ataendelea, basi kuanzia hapo ndo basi tena hawatakuwa tena na urafiki wowote na wataingia katika vita nzito. PCK amemposti ABBYCHAMS na kuja na kusema kwamba mdogo wangu katoto kangu ka mwisho, kwanza ujue umekuwa, and wapo watakaotumia notable yao kama njia ya wao kusikika. But kitu tu nikwambie ni kwamba anayetengeneza uadui na wewe basi kuanzia leo na mimi atakuwa adui yangu, bila kujali ni nani wala nani. Can we imagine wanawake wamefikia hatua ya kuwa na roho mbaya kiasi cha kuchukiana wao kwa wao? Alichokifanya Marioo sio sawa na sio haki hata kidogo. Ila anatokea mwanamke mmoja bila kufikiri kuwa huyu ni mtoto ambaye bado anaipambania ndoto yake kufikia malengo, then anatokea mwanamke mwenzake anamtukana kumdhalilisha. Hii sio sawa. Wanawake mnatakiwa kupendana na kuungana pale mnapoona mwanamke mwenzenu ameonewa, mnatakiwa kusimama wote na kumtetea mwanamke mwenzenu na sio kumshambulia kwa kuingia live kumsimanga, kumtukana. ABBYCHAMS, niko na wewe kwa hili mpaka mwisho. Sasa baada ya kusema hivyo, comment za watu naona ni nyingi. Yakaja akasema du, Insta ya moto, kwa sababu kwamba GIGY kakosea sana tena sana to big time. Anasema kisa ana tegemea kuandikiwa nyimbo za bure na Marioo kaniboa sana. Yakaja akasema kwamba wewe ushaona wapi wanawake wanapendana? Anasema kwamba wachache sana wenye roho zetu. Kuna marafiki zao wakikuona umepanda daraja, kwamba kuna rafiki zako wakikuona umepanda daraja wanakununia for no reason, kisa tu wivu. Mbona mtakufa na wivu? Pambaneni nanyi mtoboe. Wanawake wana wivu na wakijinga sana, sijapata kuona. Anasema wanapenda watu waone wakishuka wakilala na njaa. Anasema kwamba haiwezekani jamani, mbele za Allah wote tukawa sawa. Yakaja akasema last born wa taifa ni Abby. Yakaja akasema kwamba hongera sana kaka. Anasema kwamba wanataka kumpoteza binti wa watu washenzi kabisa. Yakaja akasema watajua wenyewe, wacha moto wake. Anasema kwamba angetulia hayo yote yangetokea wapi? Yakaja akasema safi sana kaka PCK. Yakaja akasema kwamba GIGY kamuonea sana mtoto wa watu jamani. Kwa sababu kwamba ndio mwanamke ni mwanamke mwenzie. Sisi wanawake hatupendani hata kidogo. Na sijui kwa nini, ila Mungu atusaidie. Kwa sababu kwamba Allah leo, wallahi leo nimekupenda sana. My father, tena leo nimekuita my father. GIGY Money kazingua tatizo. GIGY Money ana roho ya kiswa, ya kwa nini. Anasema kumbuka pia alimchafua Nandy kipindi kile cha nyuma. Nandy akakaa zake kimya. Leo anamvamia mtoto wa watu. Anasema kwamba anazingua sana huyo dada. Pia akaja akasema yani umeongea point sana, Marioo akamkosea sana huyu mtoto. Kwa sababu kwamba pia PCK wewe naye, kwa sababu kwamba wanawake hawapendani, wanapenda tu kiki. Yakaja akasema kwamba GIGY Money ni shetani anayependa kwamba GIGY Money shetani unayependaga na kumsifia. Imagine anamdhalilisha huyo mtoto, alafu Kajala Masanja na mwanaye Paula wanajali maslahi ya Marioo. For sure mimi nasimama na Abigail hadi kieleweke. Mtoto ana ndoto kubwa na malengo Anasema kwamba na ni mtoto mtifu. Anasema PCK please msaidia huyu binti. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasema kwamba nimekupenda bure PCK. GIGY Money anapenda sana kudandia maugomvi yasiyomhusu. Anasema kwamba mijino yake feki Tanzania nzima, yeye ndo mwenye mdomo wa kuchamba fyu. Yeye akaja akasema kwamba mwenyewe sijapenda yani. Kasa kwamba Angela alisema kwenye ule wimbo, ila tu hatukumuelewa, ila nao ndo tumeanza kumuelewa. Mwingine pia akaja akasema katika maisha yangu hakuna mtu namkubali humo kwenye Instagram kama PCK. Huyu jamaa yupo live jamani. Yaani hata uwe wake vipi, ukizingua anasema wazi. Ndio maana kila anachosupports huyu jamaa mimi huwa naona ni kweli kabisa, maana sio mnafiki. Huyu akaja akasema kwamba hebu tuache na wewe bwana, mara GIGY Money kipenzi chako mshauri, anasema mshauri wako unampenda kuliko watu wote, hueleweki na unafiki wako, wacha GIGY Money mpe habari yake, akabanie mapua huko. Huyu akaja akasema kwamba natamani kungekuwa na voice note ili niweze kuongea. Huyu akaja akasema GIGY Money si mwanao wewe, itakuwaje? Huyu akaja akasema wewe mjinga muongo tu. Sasa kwamba bora muongea binadamu, binamu yangu, bora muongea binamu yangu. Maana yule dada sijui ana shida gani yani. Yeye anaona kuongea sana, anaona ni furaha. Bora umeandika, yeye anaga shukurani yule dada, sijui kwa nini, sijui mchawi. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema wanawake hawa bwana, kwamba wanawake hawapendani kaka. Wao unazungumzia wanawake wa sayari ya Jupiter. Eti wanawake hawa hawa jamani wapendane, hawapendani. Au unazungumzia sayari ya Jupiter?